صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وخالقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد, kuna ndugu zetu wametuomba, pana watu wao wagonjwa, wengine ndio huti hospitali sahihi, wengine wametangulia kuwekwa hospitali, wengine tuko hapa hapa misikitini. Kuna tujijuao ni wagonjwa, kuna tusojijua. Tumuomba Mwenyezi Mungu insha Allah Taala kwa baraka ya sehemu kama hini na masiku kama haya, Mwenyezi Mungu atuteremshie afya yake insha Allah Taala. Leo tumekusudia kuelezana kwa kuwa tumekurubia tena wakati wa kulazimu zaka za fitri, tukaonelea tuelezee haya masala, wengi wetu yanatuchenga au baadhi yetu, au pengine kuna baadhi ya masala katika haya masala itakuwa wewe hukuyafahamu vile ilivyo. Zakatul fitri ni zaka kama zaka, ni zaka kama zaka. Ni vipi ni zaka kama zaka? Yani ni zaka yatolewa kama itolewavyo zaka katika kutolewa. Ina maana ni lazima umpe ule ambaye kwamba alikuwa astahiki kupewa zaka, ndio wafaa wewe kumpa zakatul fitri. Tofauti ya zakatul fitri na tofauti ya zaka nyingine kwamba zakatul fitri waweza kuwa wewe hulazimiwi kutoa zaka za mali, hulazimiwi kutoa zaka za ng'ombe, mbuzi, hivi yale mali sita yote yanayolazimu zaka wewe hayakulazimu, lakini zakatul fitri ikakulazimu. Na hii zakatul fitri yaitwa, ina majina mawili, zakatul fitri na zakatul fitrati. Ukiita zakatul fitri, yani ni zaka yatolewa siku ya kula, kwa sababu sasa sisi tumefunga, kisha itakuja siku tutakuwa twala, ndio ikaitwa ni zaka ya siku ya kula. Au zakatul fitrati ni kwamba maumbile ya mwanadamu ni zaka ya kuutolea mwili wako, ni zaka wajitolea mwili wako. Na hii imeafikiana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hii zaka ya fitri imewekwa tuhratul lisaimi, kutahirisha yale makosa madogo madogo uliyoyapata katika kufunga. Faida ya kwanza. Faida ya pili, kwa kuwa Uislamu watazama jamii kwa namna ambao kwamba walivyo jamii, kila mmoja ajihisi kwamba yeye yuwaishi katika jamii. Jamii ikiwa haisaidiani, wale wanyonge hujiona kwamba sisi tumetengwa, lakini wapo wenye uweza watawaangalia wasokuwa na uweza. Yule ambaye hana uweza akitembea ajua kwamba nyuma yangu kuna watu wananitambua mimi. Wakati mimi ninapokuwa na shida, ile shida haiwi ni yangu mimi peke yangu, bali kuna watu nyuma yangu wananisapoti kwenye ile shida yangu. Ndio tukaekewa zaka. Zaka si punishment, lakini zaka ni connection baina ya mwenye uweza Na asokuwa na uweza wajione kuwa wanafungamana, mimi naja kununua kwako na wewe ukipata faida waniangalia tena mimi. Ingawa yasikitisha kwamba kuna wengi katika Waislamu haswa wale wenye uweza waona kwamba kama Mwenyezi Mungu amewaongezea mzigo wa kuambia toweni, na hajui kwamba kule Mwenyezi Mungu kumwambia yeye toa, yeye alikuwa ataka atazame kabla kutoa. Hakuambiwa toa ila baada ya kuwa yeye alifanya nini? Alipewa. Hapa ndipo haangalii yule tajiri, kwa nini nikaambiwa mimi nitoe? Sababu mimi nilipewa. Nikumbuke kwamba mimi nitoapo kuna na mwingine naye yuwafanya nini? Yuwanipa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atuambia sisi, mwenye uweza toa wakati unapokuwa uweza, unapokuwa na uweza wa kutoa, ili na sisi tukupe wakati ukiwa huna uweza wa kutoa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ma min yawmin illa wa fihi malakani yanzilani, hakuna siku yoyote ila kuna malaika wawili wateremka. Kila siku kuna malaika wawili wateremka. Hawa malaika hawana kazi nyingine yoyote, kazi yao kuna dua mbili, kila mmoja huomba. Ujue wewe, hakuna siku hivi leo, siku ya leo kuna malaika washateremka. Hawa malaika wakiteremka, kazi yao kila mmoja ana dua yake yuiomba. Yaqulu ihdahuma, mmoja yuwasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mola, mpe kila yule anayetoa, mpe badali njema. Wewe unapotoa malaika yuwakuombea wewe, sio huna haja kumwambia shekhe, shekhe tulie nasi dua Mungu atubarikie. Ushaombewa na malaika, haikutoshi dua malaika? Ikiwa umetoa wewe kwa ajili yake yeye, ujue malaika ishakuombea, tosha, usio na haja ya dua ya shekhe yoyote. Na ikiwa haikutoshi dua malaika, mashekhe wote wakakuombea haitokutosha. Sababu kwanza dua ya malaika haina kombo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba kuna watu humuombea ili hawa watu gani pengine wahuni kamwe. Malaika, yani utosheke kwamba mimi naombewa na malaika, na uwe una hakika kwamba kweli mimi nikitoacho Mungu yoniwekea badali. Allahumma a'ti, mpe kila mwenye kutoa khalafa, badali njema. Haya, wa pili naye asema Allahumma, e Mola, a'ti mumsikan, mpe kila mwenye kukataza na kuzuilia talafa, kupotea. Sisi twafahamu kupata na kupotea kwa namna nyingine. Yule anaona kwamba amepata tenda, yeye ndio hisabu amepata. Yule anaona kuwa amekosa tenda, huona amekosa kwa mtazamo wetu sisi. Lakini kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa ukipatacho kikibarikiwa ndio umepata. Nikupe mfano, mtu kwa siku yuwatia 1000 na mtu kwa siku yuwatia 10,000. Wewe kwa mtazamo wako utaona yule atia 10,000 ndio amepata zaidi. Dhahiri namna hii. Lakini usiangalie ametia 10,000, angalia zile 10,000 atazitumia kwa mambo gani. Huyu akirudi nyumbani mwenye 10,000, mtoto amepandwa na homa, basi watatenda na hospitali akapimwe. Akifika naye hospitali, daktari, hebu muangalie yellow fever, sijui muangalie dengo, angulaje dengo, ndengo ndengu, ha? Zuka maradhi tu, nasallallahu salama wa talafi. Dengu fever, sijui mpime nini, sijui mpime nini, muangalie kilimi, muangalie nini. Haya, zendrazo tu, ha? Zendrazo tu. Kitamaka ukirudi hospitali 5,000 imekwenda na mai. Huyu mwingine mwenye 1,000 akia mke wake umwambia, mke wangu kijana homa imempanda, hebu mpe panadoli mwanzo. Kumpa panadoli kama sie. Huyu umetibu kwa shilingi 10, Ule imetibu kwa elfu ngapi? 5,000. Sasa kweli alo wewe kule ulikoona ule na bado mara pu mwenyewe washa blender bu fuse imefyetuka, pengine fuse tu imefyetuka. Ewe mume wangu kumetokea shoti, ngoja nimpigie fundi. Fundi akia akafungua fungua, ameona ni fuse imefyetuka. Ah, hapa kuna loose connection hivi na hivi, 500. Mziona namna zinavyo? Sababu huyu ana ile Allahumma, ana ile dua ya malaika, e Mola hasaidii huyu, mpe kupotea. Yeye uona amejitumilia mwenyewe, na ukimuuliza kwamba bwana wewe pesa zako vipi matumizi yako? Mimi natumia kwa matumizi yangu mimi mwenyewe bwana, ima hospitali. Lakini kwa nini hospitali kwa maradhi ya kijingajinga? Maradhi ulikuwa uweze uandike mvumbani wewe upige kuisha, tipaka nkapimwe pressure, andika mvumbani hapo unwe, khalas, hakuna chochote. Huamini, shati uende kule utiwe madude mapaipu huku na huku na huku, ndio uone umetibiwa. Nini? Mwenyezi Mungu neno lake lisibadilike. Basi. Kwa hiyo yule anayetoa hataki aangalie kuwa yeye amekalifishwa kuliko kuona yeye amewekewa badali. Na pangine mtu aweza kuuliza, nyinyi hutuambia zaka ni kukua, ukitoa yani kile kitu hukua. Hukua vipi? Ikiwa mimi nina 100,000 nitatoa, imenilazimu nitoe 2,500, si ndio? 2.5 ya 100,000 si ni 2,500? Imezidi, imepungua? Kwa mtizamo wangu mimi na wewe twaona nkupungua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atuambia kwamba yamhu Allahu riba wa yurbi as-sadaqat, yurbi ile zaka huikuza. Imekuwa vipi zaka na mimi nimetoa, nilikuwa na 100,000, sasa nikirudi nikiangalia balance imekuwa 97,500, si ndio? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yamhaqullahu riba, riba huifuta baraka. Imefutika vipi baraka? Na mimi nimekukopesha 100,000, utaniregeshea 120,000. Huku nkuzidi nkupungua. Angalia sharia inavyozungumza na akili yangu mimi na wewe yaona kuna tanakudhi. Mungu asema riba huifuta baraka. Wewe ukiitazama riba nkuzidi kubarikiwa. Sababu mimi si nimekukopesha 100,000, nikakwambia ukinilipa utanilipa ngapi? 120,000. Huku nkupungua nkuzidi. Lakini Mungu atuambia nkupungua. Mungu kwenye zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye zaka atuambia wayurbi sadaqat. Zaka Mwenyezi Mungu huziviza, yani huzikuza, huzibariki. Hubarikiwa vipi? Na wewe ulikuwa na, kwani ile 100,000 ukitoa zaka kisha mtu akwambia bwana nipe mwenyewe 100,000 yangu, ukimpa ile ile kwambia tena hii nimeitolea na zaka zaidi, atakubali? Lakini Mwenyezi Mungu atuambia ni zaidi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ma naqasa malum min sadaqa, mali yatolewa sadaka hayapungui, bal tazdad, bal tazdad, bal tazdad. Mara tatu ameikariri. Kwa nini? Sababu alijua akili yako haitokubali. Lakini hakuna awezao kutoa zaka kisawasawa mali yake isizidi na mali yake ati ipungue, na hakuna afanyao muamala wa riba akabarikiwa. Lazima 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 tasikia mara kumetokea hili, mara kumetokea lile, haiwezekani. Mwenyezi Mungu aseme yamhaq, hufuta, hufuta. Kisha wewe watazama zaka kama zaka kwamba huzidi, wataka kuangalia ni kweli huzidi, lakini kuna ziada ambayo kwamba wewe huijui. Wakati wewe unapotoa zaka ukampa maskini, huzidi mapenzi. Wakati wewe unaponikopesha mimi mkopo wa riba, Mwenyezi Mungu futa baraka. Mimi na wewe huwa hatuna tena imani, sioni umenisaidia sababu umeniwekea mzigo. Pale nikakwambia bwana ustadh, Nataka mkopo, sawa, shilingi ngapi? Nataka 10,000. Kwa hiyo ukileta utaleta 12. Sawa ustadhi, hakuna neno. Wewe utakubali kwa ile shida ulionayo, au sio? Lakini utaona mimi nimekusaidia. Utakuwa na mapenzi kwamba huyu amenisaidia sana bwana. La, hakunisaidia, wewe umenifanyia biashara. Huyu amekufanyia. Lakini hebu nenda kwa mtu mwambie bwana, nataka deni, nipe na mimi deni. Hizi 10,000 utanilipa lini? Inshallah baada ya mwezi. Wakati baada ya mwezi unapomlipa utaona alikutendea hisani kubwa, hisani kubwa sana, kubwa sana, sababu amekuza mapenzi baina yako wewe na yeye. Hebu tuseme ni kweli, sisi twaona benki ni marafiki, ni maadui, hutumaliza kwa sababu sisi huwatajirisha wao. Nani aonao benki humsaidia akanena akainuka siku moja, ya Rabbi, hizi benki ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, usiziondoshe, utusaidia sana. Kuna mtu ashawahi kufanya hilo? Hakuna msaada unaopata ila kuumizwa. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema yamhaq, hufuta baraka, hufuta mapenzi. Ile riziki ya mapenzi haipatikani kwa unayeamiliana naye riba. Lakini wewe waona riba hufutwa vipi baraka bwana? Mimi natoa 10,000 napata 12,000, huyu umempa tena 10, mpaka ile 100,000 ile niitoao ikirudi yarudi 120,000. Umebarikiwa sikubarikiwa? Hai, ngoje hiyo 20,000 itakutumbukia nyongo. Na wengi utaona Waislamu hulalamika na haangalii tatizo huku. Hakuna taamalio akasema ehe, hii gari umenunua kwa aina gani? Hii nyumba ulinunua aina gani? Kama mtu mujarradi wa kununua, wa kutukua loni na kununua nyumba, ile nyumba imemzidi kumletea matatizo kuliko kabla hajakuwa na ile nyumba. Mujarradi wa kufungua tena gari mpya, mujarradi wa kufungua tena duka jipya, taka tena fungua tena M-Pesa mpya, loni. Fungua loni. Wewe kila ukifungua loni na sisi tutakufungulia matatizo mapya. Mungu hakuati. Ukaona wewe hali ile kabla ya kufungua kile kipya ilikuwa bora kuliko sasa. Na haya madogo makubwa zaidi, na kwetu tunayaona si makubwa. Wengi walikuwa hawaamiliani muamala wa riba, walikuwa hawakosi swala za jamaa. Kuanza muamala wa riba na misikitini hawapiti. Lakini wao kwao tatizo, si mtihani. Sababu sisi mtihani ni kukosa mali, lakini kukosa ibada si mtihani. Hujamsikia mtu akalalamika, shekhe, mimi hii Ramadhani nzima nasikia ikihimizwa Qur'ani lakini mimi sijawahi kushika. Yeye kwake hilo si tatizo. Kule kutosoma Qur'ani si tatizo, kutomtaja Mwenyezi Mungu si tatizo, kutomswalia Mtume si tatizo, kutoamrisha mema si tatizo, kutokataza mabaya si tatizo. Yeye tatizo ni kupungua mali, ni kupungua kiungo, ni kushikwa na maradhi, ni kupungua yani vitu hisi, lakini kupungua ibada kwake si tatizo. Na hili ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mboko zake zaja kwa tofauti tofauti, na afadhali lao Mwenyezi Mungu angekuonda hapa wewe wafanya riba, Mungu akakuonda mali yako yaanze kupungua. Lakini wewe wafanya riba, Mungu amekupunguza imani. Mungu akupunguza imani. Badala wewe ukawa ni wale wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana. Ona kwamba kuna Mwenyezi Mungu kuna vitu Mungu ameviweka zikakuzidisha imani. Sasa wewe biashara yoyote ambayo kwamba itakuwa ya kukupunguzia imani haina kheri ndani yake. Hata kama utakwenda hija, nena mimi kwa sendi hija, sasa kila mwaka huenda hija. Jiulize, wenda kweli hija? Man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummu, mwenye kuhiji asifanye uchafu wowote hurudi kama amezaliwa na mamake. Yani ye hurudi hayui kutukana, hurudi hayui kuteta, hurudi hayui kufanya chuki, hurudi hayui kudhulumu. Wewe hurudi na hupanga atakwenda nitambua, hata huyasikilia. Wewe pengine ndio waondoka, ndio wazipigana simu, ah, vipi huko kuendeleaje? Ah, mwenyewe naja sasa, watanitambua.
Wasichukue advantage, nilikuwa siko kwenye ground floor, sasa mwenyewe narudi tena, narudi na nguvu mpya, kasi mpya, ari mpya. Sasa kweli wewe umehiji au umekwenda Maka? Ndio jipime hapo sasa. Kwa hiyo mali ni kitu hatari sana. Hakuna ibada iliyowekwa katika sharia ila imetunga jamii, imetunga mujtamaa. Wallahi, lau Waislamu wenye uweza wangekuwa waangalia Waislamu watoa tu zaka, zaka tu yatolewa kwa namna itakiwavyo, hakungekuwa kuna maskini angojea mtu msikitini. Na unapoona kuna maskini amelala na ndaa, jua kuna Muislamu amedhulumu haki yake. Haiwezekani, sababu hakuna hodari kama Mwenyezi Mungu aliotuumba sisi. Yeye ndo alopiga hisabu kwamba zaka tutatakiwa kila mmoja atoe 2.5. Ni maana kwamba mimi lau mkitoa hii 2.5 ishakamilisha viumbe wangu. Lakini sisi ndo twenda makosa na mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu, ndo tukapata tabu. Lakini ingekuwa kila mmoja yuwafanya kwa atakavyo, antibi nafsin, atoao yuwafurahia, apewao yuwashukuru, ungekuwa hakuna tatizo. Lakini leo atakayekutoa hutoa nkukosea budi, na akitoa kaziaga haya, hadha firaqu baini wa bainika, na kulia hufurahii kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweka hini, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha, kwamba hii yanisafisha, hii yanitakasa. Vipi ya kusafisha? Mimi wakati ninapokusaidia wewe maskini, kweli yule maskini atakubali akisikia mimi hutukanwa? Wewe bwana, simseme kwa vibaya bwana, kiwa wewe bwana una chuki zako, ona kutakasa. Unaona? Hii ni tahara ya wazi. Tahara ya ndani siulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa akakuona wewe wajihisi kwamba ni dhalili, si bora wewe mwenye kutoa kuliko ule mwenye kupewa. Ukakuta ile neema ambayo kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenineemesha na akanisakhirishia wenye kuja kuipokea hii neema. Wallahi leo lao maskini Mungu akawajalia wakawa na mgomo, hatuendi kwa tajiri. Matatizo yako kwa matajiri, kwa sababu lazima utoe. Wenye kupewa wa hawataki kuja, lazima watafute. Lakini Mungu akatusakhirishia, ukitembea huyu si haba. Na Mtume swalla sallam alituambia la yatiyanna ala nasi zamanun, kuna wakati itafika kila umpaya atakwambia asante, shukran jamaa, tafadhalini nisaidiani, tukuani. Maana jukumu liko kwako wewe, ataka kulifanya na huna mwenye kumfanyia. Kila mmoja apewao hataki. Leo si haba. Nakumbuka jana niliulizwa swala, kaambiwa nini hukumu ya matajiri wenye kuweka watu foleni kuwapa 200 ya 200? Kaambia makosa ya wale maskini. Kwa nini maskini uliambiwa nenda ukamwambia lazima akupe? Yeye ameambiwa lazima atoe, mwate kutafuta. Leo sisi tunapolalamika mafuta bei juu, mafuta bei juu, lao tukasema hatutaki tena kununua, watateremsha hawatateremsha? Lakini tuyapandishao sisi wenyewe, mafuta yako juu na bado tunanunua, wao watajua kama yako juu. Umar bin Abdul Aziz alishtakiwa sukari hainunuliki, akamwambia rakhisuha, ilifanyeni rahisi. Kaifa nurakhisuha? Akamwambia hakuna tena kununua. Watu watakubali wakati na madukani sukari mwaka mzima hainunuliwi? Mbona jamani hamnunui? Hainunuliki. Basi tawapunguzia. Umeona, sisi ndo tupandishao na sisi ndio twaweza kuteremsha. Hatutaki kununua mafuta. Mutateremsha tutanunua, hamuteremshi hatununui. Hatutaki moto wenu, tutawasha zibahalulu, watateremsha. Lakini sisi walipoona kwamba kila mmoja husema tu ghali, haununuliki unga, lakini enda kanunua. Haununuliki kwamba hununui. Kwa hiyo hakuna kitu katika ulimwengu utakikuta kina nidhamu ya kuleta mapenzi both side, mwenye uweza na asokuwa uweza, kama Uislamu. Kwenye kila ibada imemtunga. Hakuna ibada ambayo kwamba umeambiwa umuudhi mwendani wako. Hakuna ibada ambayo kwamba umeambiwa umnyanyase mwendani wako.
Na ikiwa wewe wahisi namna hiyo, hujaifahamu hiyo ibada. Tatizo halikuwa kwenye ibada, tatizo lilikuwa kwenye mentali yako ya kutoifahamu ile ibada. Kwa hiyo zaka za fitri ni zaka zimefaradhiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kila Muislamu muungwana. Muislamu muungwana, manake kuna Muislamu mtumwa. Mtumwa hakulazimiwa. Muislamu tukinena sawa we mwanamume, sawa we mwanamke, sawa we mtu mzima, sawa we mtoto mdogo, awe anacho chakula cha kuweza kukila siku ile ya Idi na usiku wake. Yoyote Muislamu. Manake sharti ya zaka za fitri ni mbili tu. Ya kwanza, uwahi Ramadhani, yani uweko katika Ramadhani hata kama ni dakika moja, na uwahi katika siku baada ya Ramadhani, siku ile ya Idi, hata kama ni dakika moja. Kivipi? Lau mtu amesilimu ile tena tutataka kuangalia mwezi, kesho Idi, basi mimi nilikuwa nangojea tu mwisho mwisho wa Ramadhani nisilimu. Haya, silimu, mesilimu, kisilimu, mwezi umeonekana, mwezi ukionekana, hey, kesho Idi, mekufa. Ana zaka za fitri yule. Sharti ya kwanza imempata, tutabaki sharti ya pili, kwa sababu amediriki siku katika Ramadhani na amediriki siku katika Idi. Tuko hapa hapa, tumefahamu. Kwa maana lazima awahi siku. Mtoto akizaliwa kabla ya Idi na akapata Idi, baadaye akifa, tutasema afaa kutolewa zaka, kwa sababu aliwahi Ramadhani na amewahi nini? Idi. Lakini mtoto amezaliwa siku baada ya mwezi kuonekana, mwezi umeonekana ndio azae mama yule, mtoto kama yule hatolewi nini? Zaka za fitri. Tumefahamu? Mke umemuoa baada ya jua kuzama, mke umemuoa baada ya jua kuzama, humtolei zaka za fitri, atajitolea mwenyewe. Wewe hutomtolea zaka za fitri, atajitolea mwenyewe. Mke umemuata baada ya jua kuzama, ubo mke umemuata baada ya jua kuzama, utamtolea zaka za fitri. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni lazima idraku juz'in min Ramadhan.
Geuze hiyo, geuze huko, ielekee huko, ielekee huko, geuze huko chuma basi.
Kwa hiyo yoyote atakayekupata Ramadhani na siku ya Idi, lazima sharti ya kwanza imepatikana. Sharti ya pili iwe ile siku ya Idi anacho chakula cha asubuhi, chakula cha mtana, chakula cha usiku wa ile siku ya Idi. Ikiwa ni wewe peke yako, muhimu uwe nacho chako wewe peke yako. Ikiwa una na watu ambao kwamba ni lazima uwalishe, una na watu ambao kwamba ni lazima uwalishe, na hapa ndipo napataka muhimu sana tuweze kufahamiana. Kuna watu wewe ni lazima uwalishe, kuna watu si lazima uwalishe. Kuna watu ni lazima uwalishe.
Kuna watu si lazima kuwalisha. Wewe sasa tuseme siku ile ya Idi, wewe siku ile ya Idi, siku ile ya Idi tutakuuliza wahitaji senti ngapi ya chakula cha asubuhi wa Idi, mtana wa Idi, usiku wa Idi. Tupo hapa vizuri? Kwa siku wewe tukakuuliza, bwana wewe siku za kutosha ngapi kula wewe tu? Sema mimi 500 yanitosha kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kila mmoja ajijua mwenyewe, si ndio? Kila mmoja ajijua mwenyewe. Huyu atasema 500, huyu atasema. Kuna wengine mashallah shilingi 30 umtosha. Taingia kwa mama ntilia atasukuma sawa sawa, mentosha. Wewe atakwenda hoteli juisi 200. He! Yatoka peponi. Yeye muhimu mai na sukari wengine hata hawanunui juisi, wakaenda hoteli huagizia nete mai, akaagizia na chakula, ameona ndimu pale na sukari hapa, akakamua ndimu akatia na sukari, ashajitengezea mwenyewe juisi. Haifai ni. Kuna watu hufanya haya, haifai. Ndio kuna hoteli nyingine haziweki sukari mezani. Maana ukipambana sukari na ndimu, kuamua ndimu akatia sukari, juisi twende. Ashakwambia ashapunguza gharama. La, wewe tutakuuliza wewe bila israfu kiasi gani cha kutosha kwa siku? Mimi yanitosha 500. Ikiwa unayo zaidi ya 500, kile cha zaidi ni lazima ukitolee zaka. Tuko hapa. Zaka za fitri jamani, ni si utajiri mkubwa, ni utajiri wa kuzidi kile ambacho kwamba wewe waweza cha kutosha kula kikapatikana ziada. Tuko hapa. Ni muhimu jamaa, msidharau. Kuna watu kwambia mimi sina chochote. Ewe huna chochote? Haya, sikiza ule asokuwa na chochote. Mimi nikakuuliza, ehe, wewe huna chochote? Wewe kwa siku chakula cha kutosha ngapi? Mimi 500. Na wewe ulionazo ni hizi hizi 500. Ha, vizuri. Una nguo ngapi? Asuruale kama 20 na mashati kama 10 na t-shirt kama 30. Basi bakia na suruale 3 na t-shirt 2 na shati moja. Nyingine tafuta uzanye mpaka utoe zako. Lazima, lazima. Una simu ngapi? Na simu 2. La, ukiwa na simu moja huwezi kuwasiliana, naweza moja zanya. Sasa sijui wanawake watatoa udhuru gani? Manake mwanamke akiwa maskini wa kikwetu wa Uswahilini, basi hakosi nguo 100. Huyo mwanamke nani? Maskini. Manake akili za wanawake ziko kwenye nguo. Wewe mwanamke ukitaka mwetie kila siku nguo, wala hakutokwambia basi mume wangu tosha. Kwa hiyo mwanamke yoyote utasikia ustadh, sisi mimi pesa hupata lakini kidogo kwa mahitaji yetu. Sawa. Wajua wao angalia utajiri mpesa tu. Wewe ukipigwa na ulitima utazanya pesa nguo zako mali kwa mali uzanye. Na hili ni ulitima. Lazima mwenye dust ya kubadilisha ile ya tatu atakauze. Mimi nakupa tatu. Kawaida wewe atakawe na nguo tatu, ya nne uuze. Sababu hii ukifua ile hii ukiivua utakwenda kuifua uvae ile. Sasa wanayekulazimu wewe umejijua mimi na shilingi 500 yanitosha, lakini nina na watu wanilazimu. Sikiliza hawa watu, ikiwa si katika hawa hawakulazimu. Sikiza vizuri hawa wanaokulazimu. Ikiwa hayumo, wewe wafanya ni hisani, hufanyi ni lazima. Watu wengi hawajui tofauti ya lazima na kufaa. Kulazimu kukulisha na kufaa kulisha kitu tofauti. Kufaa hata mimi wafaa kunilisha, wataka ndoo tu naambia ustadh, mimi niko tayari sasa nitakusponsor nikulishe maisha yako. Ahlan wa sahlan, Mungu akubarikie, na mimi pia niko tayari. Lakini je, mimi wewe ni lazima unilishe mimi? Lakini nimeitolea rafiki yangu akanambia ustadh, Mashallah, wewe kwa hilo darasa lako Ramadhani kuanzia leo umeitolea, mimi nitakulisha mpaka kufa kwako. Jazakallah khair. Tofauti, mimi nitaka kuonesha tofauti ya kufaa na kulazimu. Tuko nani ambaye kwamba ni lazima kwako wewe umlishe? Ina maana lao hukumlisha utapata madhambi. Wa kwanza, sikiza vizuri hapa. Leo tukafanya bahati nasibu hapa, utasikia watu wakitaja tofauti tofauti. Au tujaribu? Ha? Tujaribu? Tujaribu? Wa kwanza nani? Somo yangu le. Wa kwanza nani? Hamjui kamwe. Wa kwanza. Wa kwanza anayekulazimu wewe umlishe. Yaani mtu anao familia yake yote, familia yake yote iko hai. Baba yake uhai, mama uhai, watoto uhai, ndugu uhai, wandugu wa kike wa kiume, maami, mashangazi, makhalati. Ya Allah, wa kwanza nani akulazimieo jukumu la kwanza, first priority? Mke wako. Umesikia? Wa kwanza nani? Mke wako. Baba na mama, wa kwanza mke wako. Kwa nini ikawa kwanza ni mke wako? Kwa sababu si familia yako. Sasa mimi nimeoa mwanao, mimi nimeoa ndugu yako, alikuwa akinihusu? Mlikimlisha nyinyi, si ndio? Mmemtoa kwetu, basi tulishie mtoto wetu. Hakikisha siwe na ndaa. Upo? Ambie wale wanaowanyanyasa wake zao mwanzo wakaenda kawalisha tena mabesti. Kuna watu hamu yao wao mabesti zao, si wake zao. Wa kwanza lazima uhakikishe umemlisha ni mke wako. Mke wako ni lazima umlishe, hata kama yeye ndo alokupa mahari ya kumuoa. Tuseme mke wako ni tajiri, akakwambia ndoo nioe, yani wewe ukapata mwanamke, ndoo nioe, mai koko, kuni koko, yani yeye atakupa kila kitu, utaiata nafasi hiyo? Nena hapa tu msikitini, ukiambiwa mcha mke wangu, sema kweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, au sio? Sasa umepata mke amekwambia uko tayari yeye umsitiri tu, na yeye atakupa senti, atakufungulia na kazi, lakini ni jukumu la kumlisha ni lako wewe mume. Kwa hiyo maadamu jukumu la kumlisha ni lako wewe mume, na zaka za fitri ni jukumu lako wewe kufanya nini? Kumtolea. Wanawake wasiwe na matatizo kuwa na hamu, mume wangu atantolea, hantolei. Akikutolea amemaliza jukumu lake, asipokutolea jukumu ni lake. Wewe mwanamke kuwa na hamu moja tu, je, wewe bado uko chini ya taa yake? Mwanamke yoyote ambaye kwamba bado yuko chini ya taa ya mumewe, zaka ni kwa mumewe. Anao uweza, hana uweza, zaka ni kwa mumewe. Wala siwe na haja kuuliza mume wangu ulinitolea zaka, si jukumu lako, kwisha. Ama mwanamke ametoka kwenye taa, mumekosana, na sababu ni yake yeye mwanamke, amekukorofisha. Huu mwisho wa Ramadhani, ikafika siku ya Idi, bado mwanamke uko na utesi na mumewe. Kuna tofauti utesi, kuna na tofauti kuwatana. Nataka niweke wazi hapa. Muna utesi, mke uko kwao, mume uko kwao, manake ndio tabia yetu. Watu alama ya kuwa watu wameteta, niulize, mbona mke wako uko kwao? Na ilikuwa yatakiwa tetani, lakini mko ndani ya nyumba. Sasa mtapatana yeye na nyiwe, ule uketi kule, huyu uketi huku. Ule mwanamke aliambiwa asitolewe ili wakiweko ndani ya nyumba aweza kukuvalia nguo maisha yako huyamuona. Hakuna cha usifungue mato, mregelee tu, pata nani tu, kazi rahisi, au sio? Ukaoneshwa vituko ukasahau yale yote uliofanyiwa baba. Lakini akiwa kule tena uzidi mwate aketi, tia adabu.
Moyo haupati kurudi nyuma. Jamanini, tofauti ya kuteta na kuwatana. Mwanamke ikiwa ameteta na mumewe hii Ramadhani ikafika paka Idi, sababu ni yeye yule mwanamke, zaka za fitri atajitolea mwenyewe. Huwaje sababu ikawa ni yeye? Mimi nimekwenda kuoa, mke wangu akakasirika, sababu na tunaambia wewe kuoa. Sasa mimi kuoa makosa? Mimi kuoa makosa? Yeye kukasirika yeye makosa? Kwa nini akasirike? Ni ubinadamu. Lakini usikasirike ikabidi mpaka utoke uende kwenu. Ukitoka kwenda kwenu, jitolee mwenyewe zaka za fitri. Tupo? Tumefahamu hapa vizuri. Haya, mwanamke umemtwanga talaka ndani ya Ramadhani, umemtwanga, tutakuuliza ile talaka uliyompa ya kulazimu kumlisha haikulazimu? Yani lazimu. Manake mwanamke ukimwata talaka moja au talaka mbili, hakikisha lazima umlishe, lazima umvishe, lazima umlipie sehemu ya kukaa. Wanaume hatujui hapo. Mwanamke ukimwata talaka moja au mbili, maadamu bado yuko kwenye eda, lazima wewe mume umpe chakula kama kawaida. Sema tu wakati wewe na yeye mko pamoja, urongo ukia utakuwa na fruti karibu 10. Sasa utampa wali na kitoweo, shauri yake. Ndizi ataijua yeye pa kuitoa, au sio? Au sio? Lakini lazima umpe kile chakula ambacho kwamba alokuwa chakula. Bofulo utampa bofulo na maziwa, kumambo kumwetea na vanila atajitafutia yeye. Usiku utampa mayai na bofulo, tamata na nini atajitafutia yeye. Yale mapambo mapambo, sisi tunataka qiwamul badan, mnahitaji kizungu ile main food, sio kile chakula ambacho kwamba atajihisi amekula. Sasa ule mwanamke alokuwa amevatwa, sisi tutakuuliza suala, huyu wewe wastahiki kumlisha, hustahiki? Mwanamke ambaye kwamba hustahiki kumlisha ni mwanamke alionunua talaka, ila akiwa na mimba. Akiwa na mimba humlishi yeye, wailisha ile mimba, kwa sababu mimba ni yako, au sio? Au mwanamke umempa talaka ya ngapi? Mwanamke ukimpa talaka ya tatu haikulazimu kumlisha, ila ikiwa ana mimba. Ikiwa ana mimba, si yeye, ni ile mimba. Mambo akudanganye, kila siku unaongeza leso, umlishe mpaka miezi 9. Haya, mimba haijazaliwa tu imepotea ndiani. Lakini ilikuwa lazima. Waweza wanawake wengine hawachi Mungu. Naye pengine amefanya namna hiyo kwamba siku zote alikuwa humlishi, sasa ngoja naye akupatilize. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye kwamba mke yoyote alokulazimu kumlisha ni lazima mtolee zaka za fitri. Hatuangalii muko pamoja au muko mbali mbali. Umeteta na mkeo, sisi swala tutakalokuuliza ni lazima kumlisha, si lazima? Ni lazima, ni lazima mtolee zaka za fitri. Ramadhani yote amenifanya mimi futuru hoteli, futuru utakapo, madamu wamlisha zaka za fitri, kwa sababu bado yule mwanamke lile eda lanasibishwa la nani? Lako. Madamu lile eda ni lako, heshimu kuwa lile eda lina jina lako, mtolee zaka za fitri. Tuko wa kwanza tumesema ni nani? Mke. Wa pili mtoto. Mtoto wako, watoto wako wakulazimu uwalishe, wakulazimu watolee zaka mpaka wabalighi na wawe na kazi. Kama kijana cha kike aolewe, kama kijana cha kiume awe na kazi yake. Jamanini, tufahamiane, anayekulazimu sio kufaa. Mimi husumbuliwa ustadh, yafaa mimi kumtolea dadangu? Kufaa faa kutolea ulimwengu mzima watolee. Mimi nazungumzia lazima, must, ni lazima. Lao usipofanya utakuwa umepata nini? Madhambi. Mtoto wako maadamu hajabalighi na amebalighi hana kazi na yuko chini ya taa yako, umempeleka kusoma, Lazima umtolee. Mtoto wako wa kike hajaolewa na uko chini ya taa yako, lazima umtolee. Kwa hiyo tumejua wa kwanza ni nani? Mke. Wa pili mtoto. Wa tatu nani? Sitozungumzia zaka za fitri hapa. Watatu ni anayemtumikia mke wako kwa mshahara wake nini? Mchakula, si senti yoyote. Atakaye kuwa yuko kwako yuwamtumikia mke wako, humlipi mshahara, wampa nini? Kula. Yule ni lazima wewe umtolee. Kwa maana lao mamake mke wako amekuja kwako wewe kwa kuhitajia kuwa amekuja kumtumikia, kumsaidia, sio mama amejileta tu hana pa kukaa. Hobo, kuna tofauti yeye na kwake, lakini pengine mke wako ni nini? Nini? Mjamzito, Ramadhani hawezi kupika, mwezi wa 8, akakwambia mume wangu, muonaje nimwambie sistangu aje kukaa na mimi ngaa tusaidie kupika pika, au nimwambie mamangu. Akaja mamake mke wako amekuja kumtumikia nani? Mke wako. Lazima wewe umtolee zaka, lazima, kwa sababu wewe si wamlisha. Kipindi kile yeye wamtumikia mke wako, ni lazima umlishe, ni lazima umtolee zaka. Baadaye wazazi wako wawili ikiwa hawana uweza, unaona, angalia wazazi imeongezewa. Wazazi wako wawili ikiwa hawa wote tulioelezea, hatukusema ikiwa. Tulipotaja mke tumesema ikiwa mke wako hana uweza, tumekwambia hata kama ni tajiri ni lazima mwewe, unaona. Lakini wazazi haikulazimu wewe kuwalisha, haikulazimu wewe kuwatolea zaka, ila wakiwa hawana uwezo. Kivipi? Mathalan, babako multimilionia, kwambie mwanangu, mimi sitaki kutumia senti zangu, nitaka wewe unilishe, na mimi sikulishi, kufa. Hey, baba bakhili namna hii wewe, senti unazo, nkulishe mimi? Wewe huna uweza, jukumu langu. Usiketi wewe baba ukamtumainia mwanao, anena sasa mimi nimekulisha, sasa na wewe nilisha. Hii ni nidhamu ya Mungu. Nidhamu ya Mungu haikupanga nkulipizana. Wakati babako sasa hana uweza, ni lazima wewe umlishe babako, ni lazima umvishe babako, bal sharia imetwambia ni lazima umuozeshe. Mathalan, babako amekwambia Fathi, mimi bwana nataka kijike kidogo sasa. Huwezi kumwambia na mama wataka upewe siri za mamako. Amekwambia ataka kuoa, hana uweza na wewe uweza, unao uweza, sawa baba, wataka wapi? Akakwambia sawa baba, ni ushauri. Sitaki ushauri, nitaka ukamtolee mahari. Ni lazima ukamtolee mahari aoe. Haya, umemuozesha, imefika siku ya Idi, si lazima umtolee mke wa babako. Mke wa babako si lazima wewe umtolee zaka. Sasa mimi baba yangu ni mimi nimtoleao, ina maana na ule mkewe atakuwa na uweza, shauri yake na babako watajuana, si jukumu lako. Mke wa babako si mamako, maanake mke wake babako si mamako, ni mke wa babako. Sisi tu Waswahili ndio sema lau kenda ukamwita ule mke wa babangu, una adabu mno wewe. Sasa nikuiteje? Niite mamako? Wewe si mamangu, wewe si mamangu, mamangu ndiye mamangu, wewe ni mke wa babangu tu, hakuna alaka yoyote, au sio? Kama mamako akiwa na kijana uliyeweza kumuoa, mathalan babako amemchuzi mwanamke na yeye ana binti, mwambie baba, wewe tu kwa mama na mimi tuko ule kijana. Sasa wewe waweza kumuoa mtoto wa mamako? Kama ni mamako ungeoa ule mtoto wake? Huwa yeye kama mamako na wewe umeoa mtoto wake? Si mamako. Mamako huwezi kumuoa, manake mamako akizaa atakuwa ndugu yako. Tumefahamu ha? Sasa wazazi wakati gani na lazimu wewe watolee zaka? Ikiwa wao hawana uwezo, hawana uwezo. Tukwambia Fanya hisani. Kama kuwalisha ni lazima, na sasa uwatolee zaka. Hapa tumefahamu hawa ndio lazima, basi hakuna mwingine. Ndugu si lazima kuwalisha, si lazima kuwatolea zaka. Ndugu zako sawa ni wa kiume, sawa ni wa kike, si lazima. Jamanini, tuwekeni tofauti kufaa na lazima. Tuwekeni tofauti kufaa na lazima. Ndugu zako si lazima kuwatolea wewe zaka, hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, si lazima kuwalisha. Yafaa kuwalisha, ni uzuri, ni katika mlango wa kuunga kizazi, lakini si lazima. Sasa hizi zaka za fitri tumesema sharti zake ni mbili. Mwanzo kufikiwa upate Ramadhani na Idi, na waweza kutoa kuanzia sasa, wakati wake huingia kuanzia ikiingia Ramadhani, wakati umeingia. Hailazimu mpaka ifike siku ya Idi ndo lazima, lakini waweza kutoa in advance kuanzia leo. Zaka za fitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kama hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, faradha lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'un min tamrin. Ameelezea zenye kutolewa, ima pishi ya tende au pishi ya ngano au pishi. Sasa kwenye hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea vyakula tofauti wakati vilioko wakati ule. Watu walikila tende, watu walikila ngano. Sasa ya wewe huku kwetu kuna mtu anaokula tende ni chakula? Hebu wewe alika watu futari shaweke sinia la tende, watakwambia bwana tushafungua mwadhini msikitini, mwambie futari hiyo ni hiyo. Ah, samahani. Huko uona hiyo wewe ukenda ukawekewa tende aina 10 ya hala, utaonaje siku hiyo? Ha? Utakula? Utajaribu, manake hailiki. Nimekuwekea tende aina 10 kwa kwambia bwana futari hiyo ni hiyo inshallah. Just karibuni bwana, leo nimewekea futari design mpya. Ha, wewe umetuwekea futari, umetuwekea ndaa. Si tutatoka, si hatukuja kufungua mwadhini bwana, tumekuja kufuturu hapa bwana. Si msikitini hata maji hatukunwa. Basi futari ni hiyo. La, zamani watu walikila tende ndio chakula. Na kweli tende ni chakula. Sasa Mtume ametaja chakula. Je, hii pishi ni kiasi gani sasa? Maana urongo, utakwenda dukani mwambie nipa mtele pishi moja. Mwenye duka atayua hiyo pishi nini? Pishi Kiswahili sisi huita mfuto. Kiswahili pishi, hiyo pishi ni Kiswahili, lakini pishi ni kipimo cha, kuna mkebe huitwa mfuto. Sasa ule mkebe watu wameupima wakakuta kilo 2 hutosha kuwa ni pishi. Kilo 2 hutosha kuwa ni pishi. Lakini Abi Hanifa ule mfuto wao ulikuja kilo 3.5. Lakini utasema ilikuwaje? Asli wao walipima vipi? Walipima chakula, na chakula kilikipimwa kwa mateko. Yani utateka teko moja ni kibaba, teko la pili ni kibaba, teko la tatu ni kibaba, teko la nne pishi moja. Sasa urongo, mimi zitanga zangu za mikono umwete na jamaa dude dude, itakuwa sawa? Mi tateka na yeye atateka, lakini kile nitakachokiteka mimi na atakachokiteka yeye kitakuwa sawa sawa? Mtu mashallah, kitanga cha mkono ukikiona baba kimeandaa hapa, hiyo ni ya kwanza, sawa sawa. Ya pili, wewe wakubaliana, je, hii mitee yote uzito wake ni sawa sawa? Waweza kutia mtele kwenye kikombe, mathalan pishori kwenye kikombe, tia na sunrise kwenye kikombe, ina maana hii kikombe hichi zimejaa sawa sawa na kikombe aina moja. Je, ukitia kwenye mezani zitakuwa aina moja? Ah? Jamanini, mkinijibu ndo mtajua kwa nyinyi mko na mimi.
Yote ni mitele na kikombe sawa sawa, lakini mitele yatafautiana mitele yenyewe. Huu ni Pishori, huu ni Sunrise, huu ni Mariamu, huu ni Fatuma, huu ni Khadija, huu ni kadhaa kadhaa. Si sawa sawa kwenye mizani, si sawa sawa, sababu ile mitele hutegemea na ardhi. Mtele wa ardhi sehemu fulani huwa pengine ni mzito, wa sehemu fulani ukawa. Sasa wewe umepima kwa ule mzito ukapata kilo 2, ile ile pishi. Huyu amepima mwingine akapambana, ule mtee wake ni very strong, mzito kweli kweli, ukatoka kilo ngapi? 3.5. Bado hawajakosea. Pili, wewe uliteka ukatia kwenye mfuto, ukatia mahala ukamiminia kwenye sehemu, ukatoka kwenye mfuto wa kilo 2 kamili. Mimi nilitukua ni hilo jamaa kitanga saizini, kila kiteka badala ya kiteka ni nusu kilo, yeye kiteka kieka kilo kasrobo. Kweli itatokea kilo 2 mara 4, ikatoka ni kilo 3.5. Kwa hiyo madhehebu mengine wao wasema ni kilo 2, madhehebu mengine wasema wao kilo 3.5. Tumefahamu hapo? Ukitoa kilo 2 sawa, madhehebu ya matatu hao wao tosha kilo 2. Madhehebu moja ya Hanafi wao wasema lazima kilo 3.5. Sasa suala liko hapa, je, yafaa kutoa? Je, yafaa kutoa pesa? Mtume hakutaja pesa kwenye kutoa zaka za fitri, nifahamu vizuri. Kwenye zaka za fitri Mtume hakutaja, na ziko hadithi tele Mtume ametaja pesa. Jamani, tufahamiane vizuri hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea namna ya cha kutolewa kwenye zaka za fitri alisema sa'un min at-tamri au sa'un min al-burri au sa'un min ash-sha'ir. Ametaja vile vitu vya kufanya nini? Angekuwa ataka pesa angetaja au pesa, kwa sababu ziko hadithi nyingi Mtume ametaja kitu gani? Pesa. Maana ukisema alikuwa hakuna pesa wakati wa Mtume, tutakwambia mrongo. Ziko ndo mimi nitakutajia hadithi Mtume swalla sallam alioelezea kuhusu pesa, hadithi hazipungui 100. Kwa hiyo iko pesa wakati wa Mtume, hakuna pesa? Iko, lakini Mtume hakutaja pesa. Kwa hiyo wanazuoni watatu wakasema haifai kutoa zaka za fitri kutoa nini? Pesa. Mwanachuoni mmoja naye ni Abi Hanifa, yeye akasema yafaa kutoa pesa. Sasa ukitoa chakula imesihi. Abi Hanifa hakusema haifai chakula, asema chakula chafaa na pesa yafaa. Kwa hiyo chakula wote wameafikiana, pesa wametofautiana, ila kwa hiyo ukitoa chakula itafaa kwa madhehebu yote. Ukitoa pesa kuna madhehebu yatakuwa imefaa, kwa wengine huhesabiwi umetoa. Kwa nini wewe uwate shaka, uwate yakini kwa shaka? Lakini sasa huja suala ukakwambia mtu akakwambia ustadh, mwingine ukimpa hukwambia mimi nipa pesa. Mimi nakwambia hoyo si masikini, hoyo maskini jeuri. Wewe umefika pale mlangoni, mtu amekupa mfuko wa mtee, mwambia mimi nishapata, nipa. Mwambie baba umepata, kuna ambao hawayapata. Si tukua uweke, kwani umeambiwa wewe ukipewa kilo 100 zipike yote siku ya Idi? Weka mwezi huu, alhamdulillah, riziki mantasha, Idi paka Idi ya mfungo 3 wewe utapika. Kwa hiyo tujitahidini kutoa chakula ni bora zaidi kuliko kutoa pesa. Sasa pangine wewe una mtu uko mbali wataka kumpelekea ile zaka, mwambie mimi nakuletea pesa, lakini sikuletei pesa ndio zaka, tafadhali nenda kanunue mchele tafadhali, na jukumu ni lako wewe, mimi nakuamini. Ukifanya vingine masulia, manake hakuna M chakula iliyoko ni M pesa, au sio? Sasa si mimi kwa mmekusudia kutoa zaka, kutoa nini? Pesa.
Pesa namna ya kuweza zile zaka, ule unga siwezi kuutuma, yani wewe utoe mtee hapa paka kwenu zisiwani, si kazi? Lakini pesa ni hapa hapa msikitini, ukamtumia bwana, mtembe gani huko? Huku mtee ule mtee tulao sisi huku ni shilingi 180 kilo. Haya, kilo mbili imekuwa ngapi? 360. Haya, hizo 360 nimekutumia, kanunue mtee, kisha atakwambia ufanye nini. Ngoja mpaka akinunua, amenunua nimpe Kenya mvako, akenda kizanya wewe, lakini ulimpa nini? Mtele. Ama ukiua huyu ukimwambia hizo senti nimekutumia za zaka za fitri zako, nataka nunue mtee, atakwenda kununua mtee wa Kimeru. Huyo mtee wa Kimeru. Maana kuna watu hamu yao sikula, hamu yao marungi. Simpe huyo. Hamu yao marungi tu wao. Kuna watu ule mtee ukipewa ukiwa mwingi atakwenda nao kwa Meru. Meru, Sunrise uza wewe nipe robo. Uradhi azanye Sunrise ya kula wiki kwa kupata dharba moja tu. Utaka dharba ya la haya ya gala nzuri. La haula wala quwwata. Huitafutia dharuba yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumefahamu zaka za fitri yataka itolewe nini? Chakula. Na hii zaka za fitri uzuri toa kuanzia sasa Ramadhani haiyesha. Mtu ajijue Idi mimi nishajipanga kivipi. Lakini bora utoe baada ya swala alfajiri siku ile ya Idi na kabla ya kwenda kuswali Idi. Lakini kazi bwana, utoke alfajiri ukitoka msikitini uende ukazengee, na wewe maskini, na wewe hata kwenda kuoga, piga pasi, fukize, ufanye nini, ufanye nini. Toa kuanzia sasa, kuanzia yeo wewe zengea maskini, mpe kilo 2. Sasa ikiwa wewe una na mke, una na watoto, utapiga hesabu, waweza zile zaka zako zote ukampa mtu mmoja. Huwezi kuwapa zaka zako, huwezi kuwapa wale ambao ni lazima wewe kuwafanya nini? Kuwalisha. Lakini mimi naweza kumpa zaka ndugu yangu ikiwa madamu ni maskini mhitajiwa. Mimi naweza kumpa zaka ndugu yangu, sawa wa kiume, sawa ni na ni bora nimpe yeye, alau itamsaidia. Mimi nina vijana mathalan 10, kilo ngapi hizo? 20. Na mimi mwenyewe na mke wangu 20 na ngapi? 24. Darzeni hiyo itampushi kama ni yeye peke yake mwezi ono urongo. Mpe lazima ndo zenge huyu zenge huyu zenge. Ila ukiua kwamba nyinyi mathalan mko ndugu 10 na kila zengeana na wengine, msimwandikize ndugu yenu mkafungua wholesale ya mitee kisha. Umefahamu? Lakini yafaa wewe kumwangalia huyu miskini maskini. Wajua katika kutoa zaka kuwa makini. Mpe ambaye kwamba wajua ukimpa tampa motisha katika kufanya taa, nampa energy. Sio nene alhamdulillah ilikuwa sijui mimi kama la haya hii nitapata kusaga, lakini tena kwambia kwa upe. Yani mimi sadaka yangu naenda kwa Meru yao kwa upe yao tena kwa upe. Ulikosa choice. Taua mtu wa kisawasawa kumpa. Kisha sasa wewe uweza wako, mimi nina uweza mathalan, mimi nina watoto watano na mke, lakini mimi nina uweza wa watoto watatu, lazima utoe. Mimi mwenyewe sina kilo 2, nina uweza wa kilo 1, mfanye nini? Toa. Una uweza wa nusu kilo, toa. Una uweza wa robo kilo, toa. Ama huna uweza, humiliki chochote, husameheka. Humiliki, huna senti, huna nguo ya zaidi, huna kitu cha zaidi chochote, umesameheka. Umesameheka, haikukulazimu tena. Lakini ikiwa wewe siku ile ya Idi tukakuuliza unao chakula chako cha asubuhi? Ninacho. Mtana? Ninacho. Usiku? Ninacho. Cha zaidi sina, ni hichi tu, hauna lazima. Haje ukisema mimi mwenyewe chakula sina, haina lazima. Mwana haramu atatolewa na nani zaka? Mamake. Ye mamake uangaliwa. Wajua mimi nazungumzia vitu lazima.
Ule mwana haramu hulazimiwa atolewe na nani? Mamake alomzaa. Ha? Mwana haramu hutolewa na mamake. Sasa ikiwa kuna mtu muangalia mamake, lazima jamani, ni mimi sizungumzii kufaa. Mmesema kufaa waweza kumtolea yoyote anayekulazimu wewe. Usiniulize sijui mtoto wa kambu, sijui mtoto wa ndugu yangu. Anayekulazimu ni mtoto wako. Wajua maana mtoto wako? Wajua maana mtoto wako? Mtoto wako yani ni mtoto anasibishwa na wewe, yani ni mtoto amezaliwa, wewe ndiye babake, sio mimi nimemlea kuanzia kidogo, kuanzia kipaka, hata kama kuanzia kipanya. Na mtoto wako hata kama hukumlea ni jukumu lako. Mke wako amekukimbia yeye na watoto, mukaagana, hata ukamwambia, hata ukaandikishiana, mimi hawa watoto sitowaangalia. Mke akakwambia usiwaangalie kwa peni lako wala ndururu yako, lakini zaka za fitri ni jukumu lako. Sijui niko wazi hapa? Sijui, siwezi tena kuweka wazi zaidi ya hii. Mtoto wako maadamu ni mtoto wako, anasibishwa kwako, na wewe ulikubali kuwa ni mtoto wako, hukuwahi kumkanusha. Hata kama muliandikishiana na mke, sitoweza kuangalia chakula wala kinywaji wala matibabu wala elimu, sawa. Lakini ikifika wakati wa zaka za fitri ni lazima juu yako wewe kufanya nini? Kumtolea. Tumefahamu hapa vizuri? Zaka za fitri haiwezi kuwa wewe umezitoa kwa kuziweka nyumbani ukasema hizi ndio zaka zangu za fitri. Lazima ufanye nini? Umkabidhi. Hakikisha umemkabidhi. Zaka za fitri ukawa ukenda ukaswali hujatoa, wapata madhambi, wapata madhambi. Haifai kuzichelewesha mpaka baada ya kuswalia Idi. Na ndio ukaona swala ya Idi ya mfungo kwanza huchelewa kuliko swala ya Idi mfungo tatu. Mfungo tatu swaliwa mapema. Kwa nini? Sababu kupewa nafasi ya watu kufanya nini? Kutoa zaka. Kwa hiyo wewe usiwe na haja ya presha, toa kuanzia sasa. Tafuta mtu mwandike mitee yake, wewe ule mtee unaokula wewe, wewe wala mchele aina gani, ndio wewe walazimiwa kutoa. Sasa wale walioko Arabuni, sababu zaka za fitri huangalii wewe mwa wapi. Mathalan mimi mwa wapi? Kwetu Lamu, wala sitonena hata siku moja mimi kwetu Mombasa, haitojaliwa. Mimi ni muamu kinda kindaki, mimi ni muamu, lakini siku ya Idi jua likanizamia wapi? Mombasa. Zaka yastahiki mimi nitoe Mombasa. Zaka za fitri huangaliwa ile shingo yako imezamiwa jua wapi, ila ikiwa ile sehemu ulioko wewe maskini mpaka uapply. Hiyo maana kuapply maanake mpaka umpatapo kazi, basi tuma kule mahala ambako kwamba maskini wewe fanya yao tu watele ubo. Mimi hufanya kazi Arabuni, ilikuwa yastahiki mimi na kila ule ambaye kwamba lazimiwa mimi kumtolea zaka nimtolee kule kule Arabuni. Mke wangu uko Kenya, haangaliwi mke. Mwenye kutoa nani? Mwenye kutoa nani? Mimi mume. Na mimi mume niko wapi? Niko Arabuni. Ni mimi nitajitolea mimi na watoto wangu na mke wangu hapa hapa Arabuni. Lakini sasa Arabuni wa wapi wa kupewa? Hapo tumekupa ruhusa, mtumie mke wako, lakini mwambie atowe mtele. Haya sasa suala, wewe Arabuni hula sunrise au hula pushori au hula basmati? Maana yake urongo. Arabuni hakuna imitee poka poka hii ya kilo 50 hakuna. Ule chakula minalali. Lakini mwenyewe ukiwa huku wewe hata hono mtee hauingii kwako, hula nini? Sima.
Sikizeni uzuri hapa. Mimi hufanya kazi wapi? Arabuni. Kule hula ule mtee minalaali, lakini huku humtee pia kuingia nyumbani hawajaliwa kubisha hodi. Sasa nitatoa kile nilacho huku, nitatoa kile nilacho kule, utatoa kile huku kule, kiwa wala mwewe sawa, kiwa walishwa utatoa kile. Lao kama wewe ungekula kipi? Sima. Utatoa mahindi, utatoa sima. Umefanya kazi kwa maamira, si ndio? Ankula maamira, sio wale maprince. Sasa urongo kule, utarajia kwenda kupambana na local? Ha? Wewe wafanya kazi kwa wafalume wa Saudia, tukwambie na wewe toa mtee wao, mtee pengine kilo moja 800. Amar huko mtee kilo 800. Kama wewe ulikuwa kula wewe ungekula wa kiasi gani? Ha? Ule ule wa huku kwetu wa shilingi 80 na 75, basi toa 80 na 75. Haya masala yapo. Kwa hiyo tujitahidini katika kutekeleza zaka za fitri, sababu saumu ya kila mwanadamu imetundikwa, haipandi mbinguni mpaka uitolee zaka za fitri. Haipandi mpaka uitolee zaka za fitri. Ikisha kutolewa zaka za fitri, wajua ile swaumu. Nikupe mfano wa clearance, sijui mnaita clearance, sio? Huwezi kufanya ile clearance mpaka ulete yale makaratasi. Sasa ndo utapata kuambiwa hii gari ya mwaka kadhaa, ya mwaka kadhaa, nini yake ushuru wake ni kadhaa, si ndio? Mwambie bwana, kuna gari nyumbani imeshakuwa, katie insurance, nikatie sijui ni katie ushuru wake, haufanyi. Sasa ndo zaka za fitri ndio ile swaumu ikipanda juu haiangaliwi, huwekwa tu mpaka utoe zaka za fitri. Ukishakutoa zaka za fitri, yale ndo makaratasi. Ile zaka za fitri ndio makaratasi. Baada ya kutoa zaka za fitri ndio sasa ipekuliwe ile saumu ulifunga sawa sawa. Kuna watu ona wao, kuna watu Ramadhani hufanya matezo, kisha kuna toa zaka za fitri tayari haiyapita, ndio waweza kuambiwa kwamba saumu yako ni ya kupita au si ya kupita. Tufahamuni vizuri. Kwani wewe ukipeleka makaratasi kule kastamu ndio utapigwa muhuri tuende? Ndio utaambiwa kima cha kwenda kufanya nini? Kulipa. Sasa wewe pale ukitoa zaka za fitri, sasa ndio tutakwambia saumu yako ilikuwa sawa au, lakini haiwezi hata kuangaliwa screening ile huwezi kufanyiwa bila ya zaka za fitri. Naam. Kwa hiyo ujue wewe funga zaka za fitri ndio makaratasi. Ni wewe mwenyewe ukitaka utapeleka, usipotaka gari takapoti kule, ikifika siku maalumu hutaifishwa mali, au sio? Tena kwenye serikali za kisawasawa, huku kwetu hata si siku maalumu, ukionekana tu mwenyewe hayaya, wewe ukiwa usimeme mambo kazi au lele. Kwa huu ndio mfano mmetaka kukupa wa zaka za fitri. Nafikiri hapa itatosha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.